Jina langu ni Tony Rogers Kabeta, mkurugenzi wa UAR au Universities Abroad Representative, taasisi inayowakilisha vyuo vikuu vya nje hapa nchini Tanzania. Tunawakilisha nchi za Marekani, Canada, Australia, India, China, lakini pia Turkey, Norway, Denmark, Sweden pamoja na UK. Kikubwa ambacho tunakifanya sisi tofauti na taasisi zingine, sisi tuna represent, we don't link. Kwa tunapeleka wanafunzi lakini pia tunakaa nao kutathmini talents zao ili kile ambacho nakikusudia tuwapeleke kwenye vyuo husika. Lakini hatuishii hapo tu, sisi tuna wahitaji wale ambao wanataka kwenda kufanya kazi, waliomaliza vyuo vya hapa na wale ambao wanataka kwenda kuishi, kwa sababu dunia sasa hivi ni kijiji. Kwa hiyo tunahitaji wataalamu wanaosoma nje na wale watakaosoma hapa, tukirudi kwa pamoja tuje tuijenge Tanzania yetu. Ni taasisi ambayo tumeanza miaka mingi zaidi ya 8-10 iliyopita na tumejenga platform kubwa sana kwa Tanzania, kwa sababu changamoto ya elimu yetu hapa nchini Tanzania ni kutokujua nini cha kusoma ambacho kitakuwa na soko baada ya miaka 5 au 10 inayokuja. Kwa hiyo sisi rasmi ni washauri wa nini cha kusoma na wapi kwa kusoma ili kuangalia soko na ndoto ya mtu. Lakini la pili, tunafanya mentorship program kutambua huyu ana kipaji gani na nini akafanye, chuo kipi na nchi gani. Kwa sababu tunatambua Mwenyezi Mungu alituumba kila mtu na talenti yake, lakini swali kubwa sana kuliko yote ni kutambua mimi ni nani. Na nitoe tu wito kwa Watanzania wengi ambao walifikiri ni gharama sana kusoma Tanzania, kusoma huko nje kuliko Tanzania, kwamba sasa hivi tuna scholarship ambazo mtu kusoma hapa Tanzania au kusoma nje ni sawa sawa. Kwa hiyo ni wewe tu ushindwe kwamba ukasome Tanzania au ukasome nje ya nchi. Lakini kingine kikubwa ni kwamba hata ukiwa mwaka wa pili hapa Tanzania unaweza ukahamia nchi nyingine yoyote ile mwaka ule ule kama elimu yako ilikuwa bora au chuo chako kilikuwa bora. Mwisho nitoe wito hata wanaotaka kusoma vyuo vya Tanzania pia uje tukuambie hiki chuo usisome au degree usisome ili kwamba upate ubora unaohitajika.
Umezungumzia hapa swala kwamba mtu akiwa kwenye level ya miaka 2 Tanzania anaweza kwenda kwenye level hiyo hiyo nchi zingine. Pengine ni vitu gani hasa ambavyo vinazingatiwa, chuo chenye ubora upi hasa ili kwenda nje ya nchi?
Asante sana. Tunapozungumzia vyuo vyenye ubora, tunazungumzia hata Tanzania. Tanzania sio heaven. Kwa hiyo hata hapa Tanzania kuna vyuo ambavyo sio bora kuliko vingine, kama vile ilivyo Marekani, ilivyo Canada, ilivyo India. Kwa hiyo sisi hapa tunatambua kwamba ubora wa elimu katika mambo ya business ni chuo gani bora. Ukiongelea mambo ya engineering, chuo gani bora. Kwa hiyo vitu kama hivyo ambavyo pia tutakueleza kwamba chuo hiki bwana huwezi ukatransfer Marekani kwa sababu hawatambui ubora wa hiki chuo. Kwa hiyo katika vyuo vile ambavyo vina ubora katika hizo taaluma, mwanafunzi utachaguliwa na utaenda kuendelea mwaka ule ule ambao ulikuwa umeishia.
Ili mtu aweze kuunganishwa na taasisi yenu kwenda kuishi au kwenda kufanya kazi, kwenda kusoma, nyinyi kama taasisi mnazingatia vigezo gani hasa kwa mtu huyo?
Asante. Rasmi tunachotangaza ni kwamba sasa hivi tuna nafasi, tumesaini mikataba na nchi za Norway, nchi za Finland, German, Romania na Cuba na Marekani kwa ajili ya wasomi waliosoma Tanzania kwenda kusoma kule. Na nikisema wasomi na maana kuanzia diploma na kuendelea huko juu. Lakini pia wanafunzi wetu tunawapeleka, wanaenda direct, wanakuwa wanafanya kazi kwa ajili ya kupata experience, lakini na elimu kwa ajili ya kuendelea academically. Vigezo tunavyozingatia, kwa mfano wanaoenda German, tayari tumeanzisha training ya Kijerumani wiki 6 tu. Ukipata wiki 6 we visa guarantee, na kusoma kule ni bure. Wale wanaotaka kwenda Finland tuna training za Kiingereza miezi 6, ukienda kule ni bure. Kwa hiyo tuna vyanzo vingi vya hizo information. Tunapatikana pale Mlimani City. Tupo Mlimani Tower opposite na Mlimani City, gorofa ya kwanza. Karibuni sana UAR ili upate nini cha kusoma, wapi kwa kusoma, lakini pia kama unataka kwenda kuishi hizo nchi za Marekani na kufanya kazi Canada, German na Turkey, na pia ambao wanataka kujifunza Kijerumani ili aweze kupata visa kwa ajili ya kwenda huko na kusoma bure, karibuni.
Kwenye digital platform mnapatikanaje tofauti na mkitoka hapa kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja?
Ya, tupo kwenye Instagram ni Universities Abroad Rep. Universities Abroad Rep. Mtatupata hapo. Lakini pia website yetu ni universitiesabroadrepresentative.co.tz. Mnaweza kutupata hapo. Kwa mawasiliano ni 0755 489800. 0755489800. Hiyo ni WhatsApp number na kutupigia mnaweza kutumia. Asante Global TV kwa kuwa na sisi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.